Niwaombe viongozi wa klabu ya Simba, upande wa Mohamed Dewji, upande wa Simba Sports Club, waangalie kule ndani kwenye namna kama kuna shida yoyote ambayo inawafanya wachezaji wasijitume, iwe iangalie kwa jicho la tatu. Shida kubwa timu haijitumi. Yaani shida niliyoiangalia hapa leo, timu inacheza lakini ina stress. Maana yake inamaanisha kama kuna vitu hawavipati. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wakae chini, watafakari, waone namna gani wanainusuru timu ili irudi kwenye mfumo. Hata yeye tajiri kama anaona upande wake kuna shida, basi anatakiwa atoke azungumze kwamba mimi labda nina moja, nina mbili, nina tatu. Kwa sababu mashabiki asilimia 90 ndio wanaumia zaidi kuliko wanachama. Wanachama sisi tunaweza tukazungumza na viongozi wetu tukapata kile cha ndani, umeona bwana? Lakini mashabiki anakuja tu kuangalia timu hapa, akiona anacheza hivi underground, yeye binafsi hana cha kuzungumza zaidi ya kulaumu, ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wangu wakajifungie chumbani, kwa sababu tuna mechi mbili ngumu zile Esperance de Tunis tarehe 23, tarehe 30. Hizi ngumu sana. Sawa, tushapoteza alama ngapi mpaka sasa? Alama tatu ondoka hizo. Tumepoteza alama tatu dhidi ya Azam FC, lakini sasa hizi tushapoteza alama mbili. Maana ni alama tano zimeshapotea. Kwa hiyo tuna kazi ngumu sana kurudisha timu kwenye mfumo. Kweli ni bado ndo kwanza hii mechi ya sita, tuna muda wa kujipanga na kuhakikisha kwamba tunaweza tukawania taji letu hapa ndani. Lakini binafsi kimataifa, hizi mechi zilizokaa usoni ndio mechi ngumu sana. Ukiangalia leo ni tarehe 10 na ngapi? Tarehe 18. Tumebakisha siku chache sana kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23. Niwaombe viongozi, hakikisheni mnakamatana na wale watu muhimu sana kwenye hii Simba. Hakikisha mnakuwa nao karibu kuelekea kwenye hiyo michezo. Bila kuliangalia hilo, tunaweza kwenda kupata kipigo kikubwa sana kule Tunisia. Timu leo imecheza underground sana, imecheza chini sana.
Si kama mmekuja na matokeo mfukoni.
Hatujaja na matokeo. Kikubwa hata ukiangalia mechi za Mapinduzi Zanzibar timu ilivyocheza haina tofauti na leo jinsi ilivyocheza. Yaani inaonyesha muendelezo kwenye michezo minne ambayo wamecheza. Kule kwenye Mapinduzi wamecheza michezo yao mitatu, lakini na huku wamecheza mchezo wao wa nne kwenye ligi huu, ukijumlisha kwenye hii michezo minne, kiwango kinalingana ya timu yetu jinsi inavyocheza. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wakatulie kule chini, waangalie shida wapi ipo ili watatue, wachezaji wapate morali. Mechi hizi mbili ndio mechi kwenye maisha yetu sisi. Hata kama tumepoteza ubingwa wa ligi kuu, maisha yetu sisi ni Champions League, ndio tunakojivunia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wakatafakari mara mbili mara tatu. Mashabiki wanaumia, wanapoteza morali. Kuna waraka unatembea huko kwamba watu mashabiki wasifanye chochote kinachohusiana na klabu, wasije uwanjani. Timu hii sio ya viongozi, hii timu ni ya wanachama na mashabiki. Tukisema tuisusie ndo tunaipoteza timu, tunawapa hawa gepu la kupata ubingwa mapema, na sisi kitu hatuwezi kukubaliana nacho. Kwa hiyo naamini ule waraka mimi kwangu tupuuzie wana Simba. Kikubwa viongozi wetu kwenye hii ya mwendelezo waendelee kujifungia, wahakikishe wakutane na watu ambao wanaweza kulipushi hili jambo kuhakikisha tunaenda kupata matokeo kwenye mechi zile mbili. Mimi naamini wakikaa vizuri na kukutana na watu muhimu, tunaenda kupata matokeo kwenye hizi mechi mbili.
Baada ya kufungwa na Azam FC mnatoka sare tena dhidi ya Mtibwa Sugar. Hamuoni kama mnapoteza gap la alama kubwa sana dhidi ya mtani wenu Young Africans?
Tunapoteza gap, lakini ndio mchezo. Huu ni mchezo wetu wangapi? Mchezo wetu wa sita, tumepoteza alama tano. Ni alama nyingi sana kwenye ligi, lakini bado asubuhi. Bado hii ni marathon. Kwa hiyo mimi naamini tukiweka mipango yetu sawa sawa, hizo pointi zitarejea na Simba anaweza kwenda kuwa bingwa. Kikubwa tu ni kule ndani kuweka mipango sawa sawa, kutuliza pressure. Mimi naamini Simba anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi waangalie namna kuhakikisha tunaenda kusolve hili jambo kwa haraka sana kuelekea mechi yetu ya tarehe 23.
Kwa hichi sasa ambacho kinatokea, nani alaumiwe kwa Simba?
Nani?
Nani alaumiwe kwenye Simba hii?
Kwenye kulaumiwa binafsi wao viongozi moja kwa moja ndio wanaubeba huu msalaba, wakapambane kama nilivyosema, wahakikishe kwamba Simba inarudi kwenye mfumo. Inarudi kwa namna gani? Lazima wawafate wale watu wa karibu na Simba, wenye ushawishi mkubwa na Simba, kuhakikisha tunaenda kutengeneza nguvu moja kweli. Mimi naamini kama watakuwa karibu na watu wenye ushawishi, hii michezo miwili ndo kwenye maisha yetu. Tukipoteza hii tunapoteza ramani yetu, tukose ubingwa, tukose kufika hata robo finali Champions League. Sasa tutakaa wapi? Kwa sababu sisi tunatambia huko klabu bingwa, wao wamechukua ubingwa mara 4, lakini sisi tumefanya vizuri kimataifa, hatujapoteza. Sawa.